Breez TV.
Ninashukuru sana kukutana na jumuiya ya Watanzania walioko hapa. Kama mnavyofahamu, mimi makazi yangu yako Ujerumani, lakini katika diplomasia ninahudumia pia Vatican. Na nyinyi ni diaspora ambayo iko very interesting, very interesting kwa maana huduma zenu zile za uhamiaji na nini na kila kitu mnapata Rome. Lakini kwenye diplomasia tunaohusika ni sisi. Niseme kwamba kwanza nimefurahi kuwaona, na moja ya mambo ambayo tunayafanya sasa ubalozini, tunajitahidi kuyafanya ni kujenga diaspora ya Tanzania katika maeneo yote ya uwakilishi ambayo mimi ninahudumu. Ninahudumu katika maeneo 10 ukijumlisha Ujerumani na Vatican. Kwa hiyo kitu cha muhimu nitachowaomba ni mawasiliano ya mara kwa mara, sio tu wakati wa shida, mwingine kusalimiana, kutoa mawazo, nini tufanye, kwa sababu kama wengi mnatoka katika mashirika mbalimbali ya kanisa kule Tanzania, nafahamu uhusiano kati ya serikali na taasisi za kidini katika nyanja mbalimbali, elimu, afya na kadhalika, lakini pia mchango wa taasisi mbalimbali za kidini katika kuwafanya watu wawe waadilifu. Bara letu la Afrika limekuwa linapitia katika kipindi kigumu. Wanasema kwa nini tu Afrika peke yake ndio toka uhuru yenyewe tu iko maskini? Ni kweli kila tatizo liko ndani au mengine yako nje, lakini yale ambayo yako ndani mengine unasikia sijui rushwa, wizi na nini, yanaendana na ile sio tu uchoyo, ni ile hulka ya mtu kufanya kitu na kudhani kwamba hana amejificha, kwamba hakuna mtu mwingine au hakuna superior being ambaye anatazama maovu yake. Sasa viongozi wa dini wakiweza kufanya hilo inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu sana, nimekutana na viongozi mbalimbali wa Vatican. Jambo moja ambalo sio tu nikiwa katika uwakilishi wa Vatican, lakini hata nilipokuwa ninasoma nje na nikikutana na raia wa nje wengi, na hata sasa ambalo najivunia kuwa Mtanzania. Tanzania ndio nchi pekee unaweza ukakutana na mtu anaitwa Hamisi Samson, it's very common. Na kwa maana hiyo tumeweza kujenga jumuiya ya watu ambao ni nadra sana kwa Afrika, ambao wanaishi kwa kuheshimiana vizuri. Mimi mwenyewe wakati ninakuja huku jana nikampigia baba yangu mdogo simu, nikamwambia, bwana, najua wewe hukuweza kumuona Pope, lakini naweza nikamuona kwa niaba yako, so I understand you know what that means. Sasa hiyo ndio Tanzania tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo na role yenu nyinyi ni kuhakikisha waumini wetu wanakuwa katika misingi hiyo. Bahati mbaya au bahati nzuri, Tanzania akisimama shehe, akisimama padri akiongea, muumini anajua yuko correct, whether ameongea kinachohusu kitabu cha dini au kinachohusu masuala ya kijamii. Sasa kwenye masuala ya kijamii huku wanasema viongozi wote sio malaika, wanakosea, wanapatia. Lakini kwa sababu sisi tulishazoea, nilikuwa namtania rafiki yangu mmoja, sisi tukienda msikitini au wengine wakienda kanisani, kiongozi wa dini akishamaliza pale mbele wote tunasema amen, hatuulizi. Lakini tukishaanza kuongea maji, afya, mifereji na nini, hapa kuna sahihi na wrong, kwa sababu hata huku Ulaya ukiangalia siasa na kadhalika, hakuna chama ambacho kina jibu moja kwa kila matatizo. Sasa viongozi wetu wa dini inabidi waelewe pia kwenye masuala ya kijamii sio kila kitu watu watasema amen. Kule kwenye masuala ya dini watasema amen. Na waumini wetu wakieleweshwa hivyo, maana yake watakuwa wanaweza wakajua role yao katika imani ni ipi, lakini pia role yao katika wananchi, kujenga nchi moja yenye watu wanaoheshimiana na wanaoishi vizuri ni ipi. Mimi binafsi naamini nitaweza kumcha Mungu vizuri pale ambapo kuna amani. Bunduki zikishaanza kulia, kila mtu anatafuta maisha yake kwanza. Kwa hiyo hili ni jukumu moja zito. Bahati mbaya unapozaliwa unasema umezaliwa bure, hulipii uhai wako. Kwa hiyo wala mtu haendi dukani kila siku akanunua amani. Kwa hiyo wengine wetu wananchi they take it for granted, it's just there. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo nyinyi mnalo kwa jumuiya kubwa sana ya Watanzania, bila kujali makabila yao, bila kujali imani zao, bila kujali itikadi zao za siasa na kadhalika na kadhalika. Muhimu ni uzalendo wetu na ukweli wetu katika kila tunachokifanya, kwamba kile ambacho mioyo yetu inakiona ni kizuri tukitende, na lile ambalo mimi nisingependa kutendewa basi nisimtendee na mwenzangu.
Na ile heshima ninayotaka niipate, nihakikishe pia na mwenzangu anaipata. Tukiishi na tukisisitiza jamii yetu iishi hivyo, basi sina shaka tutatengeneza taifa zuri na lenye raha sana. Sisemi kwamba sasa hatuna raha, lakini tuliyokuwa nayo itakuwa ni mara dufu zaidi. Najivunia kuwa Mtanzania, nimefurahi kukutana na nyinyi. Karibuni Berlin. Mimi hata msiponikaribisha nitakuwa nakuja tu Vatcan pale.
Breez TV, the world comes to you.